Ninaposema watu wa madhehebu watakuwa watu hatari sana kwa watu wa Mungu, ninamaanisha hivi: leo hii duniani kumekuwepo na madhehebu mengi, si ndio? Na kila mmoja anasema mimi imani yangu ni hii, na mwingine naye anasema mimi imani yangu ni hii, na hawa watu inafikia hatua sasa hata kutembeleana hawatembeleani. Yaani leo hawezi kwenda sehemu fulani na huyu naye hawezi kwenda sehemu fulani. Kwa hiyo kila mmoja anajifungia na anaelewa Biblia kulingana na dhehebu linavyosema, na mmoja naye anajifungia anaelewa Biblia kulingana na wanavyotafsiri wao kwenye madhehebu yao. Sasa hiyo ndiyo inakuwa ni hatari, kwa sababu ikiwa katika leo tuna madhehebu mengi karibia elfu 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 kadhaa, yani zina elfu maelfu ya madhehebu. Sasa haya madhehebu ambayo yapo leo, ukiona madhehebu ni mengi, naomba kwanza unisomee kitabu cha Waefeso, Waefeso 4:4 hadi 6. Hili fungu linakataa uwepo wa madhehebu mengi ndani ya Biblia, linapinga kuwepo kwa madhehebu mengi. Kwa hiyo tunaona maisha tofauti ya Biblia ambayo yani kilichoandikwa ni tofauti na maisha yanayoishi watu leo. Unanipata vizuri? Ehe. Sasa katika kitabu cha Waefeso sura ya 4 aya yake ni ya 4. Ninaomba unisomee hapo sasa.
Waefeso
4:4. Soma kwa nguvu.
anasema
Ehe.
mwili mmoja,
Kwanza kuna mwili mmoja, kuna roho mmoja,
roho mmoja, kama mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu.
kuna tumaini moja la wito wetu. Ehe.
Bwana mmoja,
Kwanza kuna Bwana mmoja Yesu Kristo. Ehe.
imani moja,
Halafu imani ni moja. Ehe.
ubatizo mmoja,
Ubatizo mmoja. Ehe.
Mungu mmoja,
Mungu mmoja.
naye ni Baba wa wote.
Asante sana. Yaani ninachotaka nizungumzie hapo, imani moja na ubatizo mmoja. Leo hii tungeita watu wa madhehebu hapa au watu wa dini, kila mmoja angekwambia mimi imani yangu inasema hivi, mimi imani yangu inasema hivi, naye anasema imani yangu mimi inasema hivi, lakini Biblia inasema imani ni ngapi? Ni moja. Sasa watu wa madhehebu kila mmoja na imani yake zimefika ngapi? Yaani hapa Biblia inakataa kabisa uwepo wa nini? Wa madhehebu mengi. Sasa kwa nini ninapozungumza nasema watu wa madhehebu watakuwa watu hatari sana kwa watu wa Mungu tunakoelekea? Ni kwa sababu hata mtu yeyote anapoenda kuhubiri, wanataka wahubiriwe kulingana na wanavyoamini katika madhehebu yao. Yaani wewe ikatokea ukahubiri kinyume cha lile dhehebu, na cha ajabu ni hiki: kila dhehebu leo duniani, kila dhehebu, kila dini ina kitabu chake. Sawa eh? Wacha tu wanakwambia wote wanatumia Biblia, si ndio? Si wote wanakwambia wanatumia Biblia. Humo chini chini humo kuna tu vitabu vidogo vidogo. Sawa? Sijui wanavyoamini watu fulani, kanuni ya kitu fulani, sijui nini nini. Yaani kila mmoja ana vitabu vyake. Sasa hivi vitabu ambavyo wamevitengenezea wanasema kwamba hivi vitabu vinaendana na Biblia. Lakini ukienda ukavichunguza unakuta vinaenda tofauti na nini? Na Biblia. Ngoja nikupe mfano hai, usije hata ukanisema mimi mnafiki. Mfano, kuna vitabu vya kanisa linaitwa Kanisa Katoliki, kinaitwa Katekisimu. Wao hawaamini Biblia tu, wanaamini na kitabu kingine kinaitwa Katekisimu. Wewe ukienda ukaangalia katekisimu ya Kanisa Katoliki, ukikuta sehemu walipoandika amri 10, wewe chukua hizo amri za katekisimu Ukachukue na za Biblia uone kama ziko sawa. Ni uongo. Wamebadilisha zile amri, moja haipo, nyingine wameweka ovyo ovyo, halafu wakagawanya ya 10 zikawa 2. Nilikuwa huko, nimesoma sakramenti zote ninazijua, nilibakiza tu niende upadri au ndoa. Waka Mungu Mkatoliki umtulia. Sawa? Nina ubatizo, kipaimara na komunio. Yaani ubatizo, komunio, kipaimara. Kwa hiyo tulia, ninachokisema nina uhakika nacho. Na hata ukinipeleka popote nitasema. Sasa hivi vikanuni hivi vimefanya watu, vimewatoa kwenye Biblia. Maana mfano hiki kikanuni, hiki katekisimu kina amri 10 ambazo ziko kinyume na Biblia. Sasa unakuta mtu anavaa amening'inia kishingo kwa sababu hiki kikatekisimu kimemruhusu, lakini Biblia inakataza. Sasa unakuta mtu ananing'inia na kirozari, yaani kimewatoa watu kwa Mungu wa kweli kikaweka hivyo. Na mtu anapohubiri kinyume na hivi watu wa madhehebu, kuna ugomvi unatokea. Na leo sasa wahubiri wa kweli wamekosekana kwa sababu wameshindwa kuhubiri ukweli wa kama Biblia inavyotaka. Mfano, naomba unisomee Isaya 58:1. Sasa mimi ninaomba mnaonisikiliza, hili andiko kama kweli mnataka nilitendee kazi, ninaomba tulijadili, na kama wewe hulielewi uniulize na mimi nitakuuliza. Naomba tusome hili andiko. Isaya 58:1. Biblia inasemaje?
Anasema, piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta.
Ehe. Biblia, Mungu anapotuma watu anawaambia nenda kapige kelele, tena usifanye nini?
Usiache.
Usiache. Manake nipige kelele, hata wewe upige kelele, tena usiache. Ufanyeje? Soma.
Paza sauti yako kama tarumbeta,
Tena upaze sauti yako kama tarumbeta. Ehe.
uwahubiri watu wangu kosa lao,
Sasa ninaambiwa nihubiri kosa la watu wa Mungu. Na nini tena? Cha kwanza nihubiri kosa, ninaliandika. Cha pili,
na nyumba ya Yakobo dhambi zao.
kwa hiyo nihubiri kosa na nini? Dhambi za watu wa Mungu. Sasa uniambie kama wewe ni mtu wa Mungu huko Katoliki, na nimesema hii, kama ninataka kulitendea hili andiko kweli linavyosema, nihubiri makosa, nihubiri dhambi, nitaacha kusema? Eh? Si nitasema? Ehe. Sasa leo pia uambie watu wa madhehebu, narudia tena, uambie watu wa madhehebu, uambie kwamba Jumapili kwenda kanisani ni uongo. Uone kama watakuelewa. Uone kama watakuelewa. Lakini ni Biblia imefanya nini? Imeagiza. Sasa wewe sema kosa hili kwa watu, tena ulihubiri. Na nakwambia wahubiri wa kweli wamekosekana leo, hawapo. Nawaambia kabisa ukweli, wahubiri mnaohubiriwa leo 95% na kuachia 5, hawa wote ni waongo. Tena wachungaji wamevaa suti na tai kubwa, ni waongo. Nakwambia tena ni waongo. Mfano, na nasema tena nini? Mfano kwa mujibu wa Biblia, sawa eh? Mhubiri yoyote anayehubiri anawaambia watu waende Jumapili kanisani ni muongo. Naomba unisomee Isaya 8:20. Sio ukasema ninaongea. 8:20. Naambia wahubiri wa kweli leo wamekosekana, na wamekosekana kwa sababu wanalia amani, wanataka amani na kila mtu, wanasema usimkwaze mtu katika dini yake, si ndio? Wahubiri hao wapo, sawa eh? Hao wahubiri wapo, wanasema usimkwaze mtu katika dini. Soma hapo usikie.
Anasema na waenda kwa sheria na ushuhuda, ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwa hao hapana asubuhi.
Na ushuhuda na neno hapana. Unaona, Biblia inasema na waende kwa sheria na nini na ushuhuda, ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, kwao hapana asubuhi, maana yake ni giza tupu.
Sasa watu wamekataa leo sheria ya Mungu, amri 10 ndio hao wamezibadili. Badala ya kusema ikumbuke siku ya Sabato uitakase, wakaandika shika kitakatifu siku ya Bwana. Si ni matatizo ya akili? Hii ukiuliza shika kitakatifu siku ya Bwana, alipata andiko wapi? Atakujibu. Yaani ilipoandikwa kwenye Biblia Mwanzo mpaka Ufunuo, shika kitakatifu siku ya Bwana, hakuna. Na wahubiri sasa, ili kutengeneza amani leo, ili kukaa na amani na watu, wameamua kuhubiri kama mtu anavyotaka. Ngoja nikuonyeshe tena. Ninaomba unisomee kitabu cha Isaya 30. Nitatoka baadaye kwa Isaya. Nisomee Isaya 30 fungu la 10. Sikia hapo. Sasa mtu anakwambia toa ufanye nini? Ubarikiwe. Toa ufanye nini? Ubarikiwe. Leo nakuta na sauti anapinda pinda. Wolisha kala baba baba. Ikana baba wosa. Alafu anakuhubiria shika kata blaba shinkara kachoka shika kaba shinkara shinkara kakota kachinga. Yaani unasikia vilugha visivyoeleweka. Si ndio?
Ndio.
Soma hiyo ni kwa sababu washiriki na wenyewe wamekubali. Wanataka waambiwe maneno laini. Sikia hiyo.
Anasema wawaambiao waonaji,
Wanawaambia waonaji,
msione
wanawaonaji wanaambiwa msione, na manabii
na manabii, msitoe unabii wa mambo ya haki.
wanaambiwa na wenyewe msitoe unabii wenu, msitoe wa mambo ya haki.
Tuambieni maneno laini,
Unasikia? Wanasema tuambieni nini? Maneno laini. Yaani hata saa hii tunasema mwalimu, si ungepunguza punguza. Nipunguze nini? Ndiyo iko hivyo. Wanasikia tuambieni maneno laini laini, alafu fanyeni nini?
hubirini maneno yadanganyayo.
Unaona? Hubirini maneno yanayodanganya, tuambieni basi taratibu taratibu tunaokolewaje? Hubiri Yesu, hubiri Yesu. Wewe nikwambia Yesu anahubiriwaga kwa amani. Nani alikwambia Yesu anahubiriwa kwa amani? Sasa nikuonyeshe mfano wa wahubiri waliohubiri kweli kwa watu wenye madhehebu waliwafanya nini? Nataka nikuonyeshe mfano. Yeremia, Israeli ilipoasi, nenda Yeremia, unisomee Yeremia 6:10. Yeremia, Israeli imeasi, akaambiwa akaihubiri. Sikia yalimkuta nini? Sikia.
Yeremia
6:10. Sikia hiyo. Yalimkuta nini? Nini yalimkuta?
anasema niseme na nani na kushuhudia
Soma. Yaani Yeremia amehubiri, hakuna anayemsikiliza, kila mmoja anamtukana, inafikia hatua anauliza, sasa niseme na nani na kushuhudia?
wapate kusikia?
Ili wapate kusikia.
Tazama, sikio lao halikutahiriwa,
Masikio yao hayajatahiriwa.
wala hawawezi kusikiliza.
Hawawezi kusikiliza hawa watu.
Tazama, neno la Bwana limekuwa matukano kwao,
Unaona? Anasema tazama neno la Bwana eti limekuwa nini?
matukano kwao.
Limekuwa matukano kwao. Yaani kipindi hicho Yeremia anahubiri, yeye anajua anahubiri neno la Mungu, watu wanaosikiliza wanasema anawatukana. Yaani sawa na leo inaweza kusema hichi hapa anatukana dini za watu. Situkani dini mimi nahubiri Biblia. Yaani watu wanasema amefanya nini? Amewatukana. Wacha tu hivyo. Hebu naomba nisomee Wakorintho wa pili 11:23. Huyo ni Paulo kwa Wafilipi, kwa Wayahudi ameenda.
Wakorintho,
11:23. Yeye alipoenda kwa Wayahudi, Paulo alipowahubiria, ikabidi wamtafute wamkamate, alafu wamtandike bakora. Sikia huyo.
wao ni wahudumu wa Kristo na neno.
Sawa. Hii ni Wakorintho wa pili, Wakorintho soma 11 fungu la 23, twende hapo.
Anasema wao ni wahudumu wa Kristo
Wao ni wahudumu wa Kristo.
na nena kiwazimu.
Yaani mpaka anafikiria kama yani anaongea kiwazimu hivi. Yaani watu hawamuelewi.
Ehe.
Anasema mimi ni zaidi katika taabu kuzidi sana,
Mimi ni zaidi katika tabu kuzidi sana. Ehe.
katika vifungo kuzidi sana,
Katika vifungo kuzidi sana. Twende.
katika mapigo kupita kiasi,
Katika mapigo nimepigwa kupita kiasi.
katika mauti mara nyingi.
Twende.
Kwa Wayahudi mara tano
Kwa Wayahudi, huyo ni Paulo anasema kwa Wayahudi mara tano. Ehe.
nalipata mapigo 40 kasoro moja.
Yaani nilipata mapigo 40 kasoro yaani 40 kutoa moja 39.
moja, 39.
Yaani ni mapigo 30 na ngapi? 39. Huyo ameenda kuhubiri. Sikia.
Mara tatu nalipigwa kwa bakora,
Mara hizi mara tatu ninahubiri, ninakamatwa. Paulo mzima, baba mzima, anatandikwa fimbo. Mara tatu napigwa nini? Bakora. Ehe.
mara moja nalipigwa kwa mawe.
Mara hii nilipigwa kwa mawe. Anataja. Yaani hapo ameenda kuhubiri, watu waliohubiriwa wanaona anawatukana. Wakaanza kumtandika mara tatu bakora, mara moja mawe. Leo wahubiri wa leo unataka kuniambia hizi kelele kelele fimbo nampiga ya nini? Au ndo naenda kutenda Baba Mtakatifu. Leo unataka kuniambia nani atapigwa bakora leo, wahubiri wa leo? Maana wao wenyewe wakwambia, aise mtumishi nenda taratibu taratibu, niende taratibu wapi? Yaani makosa ya madhehebu na watu wa madhehebu, acha tu hivyo. Hata kipindi cha Yesu mwenyewe si alikuta Wayahudi wana madhehebu yao. Kuna Mafarisayo, kuna Masadukayo, aliwakuta tena hao. Jamani, hebu ninaomba unisomee Luka 4:16. Luka 4:16. Tena wao walikuwa wanashika na amri za Mungu, walikuwa wanakumbuka hadi Sabato, lakini zile desturi na mapokeo yao Yesu walimkaribisha kama darasa hili mmenikaribisha mimi nikaja kuhubiri. Yesu alipohubiri wakawambia muda umewadia, walimkamata humo humo ndani. Yaani hapa hata hebu funga mlango huu jamaa, fungeni mlango huu jamaa tumsaidie, yaani tumshughulikie. Wakamkamata humo humo ndani, wakamtoa nje, wakataka kumtupa shimoni. Huyo ni Yesu. Amehubiri nini? Ukweli. Sawa eh? Amehubiri. Hebu soma 4:16 Luka usikie.
Anasema akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome.
Sawa.
Akapewa chuo cha nabii Isaya.
Akapewa chuo cha nabii Isaya.
Akakifungua chuo,
Tena akafungua hicho kitabu cha nabii Isaya.
akatafuta mahali palipoandikwa,
Haya maneno yapata Isaya 61 fungu la kwanza. Yameandikwaje?
Roho wa Bwana yu juu yangu,
Roho wa Bwana yu juu yangu,
kwa maana amenitia mafuta
amenitia mafuta.
kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwa wengi katika Israeli.
Kufungua kwa. Haya, nenda 28 sasa. Maana hapo ndo penyewe.
Wakajaa ghadhabu wote waliokuwa katika sinagogi
Hawa wote waliokuwa mle kwenye sinagogi ati wakajaa nini?
walipoyasikia hayo,
Ngoja kwanza, wakajaa nini? Wakajaa ghadhabu, wakajaa hasira. Wote waliokuwa katika sinagogi hiyo wakafanya nini?
wakajaa ghadhabu,
Wakajaa ghadhabu.
wakaondoka wakamtoa nje ya mji.
Wakaondoka wakamtoa nje ya mji. Watu wakamchukua kama hapa, amesimama hapa mbele, wakamkamata wakamtoa nje ya mji kwanza. Acha tu sio nje tu ya sinagogi. Yaani kama ni huu mtaa huu. Yaani sio nje tu ya humu. Unamtoa, wanatolewa nje, Anatolewa na nje kabisa ya eneo alilo, alafu
wapate kumtupa chini.
Wapate kumtupa chini.
Lakini yeye alipita katikati yao akaenda zake.
Lakini Yesu kwa sababu ya uwezo ambao Mungu alimpatia, ilibidi apite katikati yao, akawaponyoka akaenda zake. Hao ni watu wa madhehebu, tena wenye washika Sabato, walikuwa wanaenda kwenye sinagogi siku ya Sabato. Hao watu wa madhehebu wanakuja kugeuka kuwa watu hatari. Kwa nini? Kwa watu wa Mungu. Maana hao watu wamejitengenezea vikanuni. Sasa kikanuni kikiwa nje ya neno la Mungu, ukikakosea tu kidogo, hapo sasa ndipo utagombana na watu. Yaani utajua kama kuna watu wana hasira ni watu wenye dini. Ni watu wenye dini. Kama kuna watu wana hasira ni watu wenye dini. Yaani wanapohubiriwa kinyume wana hasira hujawahi kusikia. Lakini wahubiri wa kweli ambao Mungu amewatuma, nisomee Mathayo 5:11. Wameambiwa hubirini pote mbali, itakuwaje? Na mimi nakwambia siku ukiamua kuhubiri, hubiri. Wacha kuangalia watu fulani wanasema nini. Kwani waliandika Biblia wao? Yaani hubiri ukweli kama ulivyo. Hapo nasikia, unajua na watu wa leo na wenyewe wameenda makanisani. Hata wewe nikikuuliza leo kwa nini unaenda kanisani, unaweza kujibu ni kwa sababu baba yangu alizaliwa huko. Hata wengi tu. Yaani wanajua kwenda kanisani ni kama desturi fulani hivi. Yaani ni desturi tu wamezaliwa nayo hivyo hivyo, yaani ni mwendelezo, ni desturi fulani. Alo, kanisani hatufati baba wala hatufati mama wala hatufati mjomba. Kanisani unapoenda unaenda kutafuta wokovu wako wewe kama wewe. Siku ukianza kuhukumiwa, hauhukumiwi na shangazi, hauhukumiwi na wachungaji. Ndio maana nakwambia hawa wachungaji waongo hawa achaneni nao. Nakwambia tu kweli, kama uko Jumapili, hawa wachungaji hawa ni waongo. Usije hata nikakuzunguka ukasema mimi nimekuwa mnafiki. Hapana, nina akili timamu. Sawa, hii andiko 5:11 Mathayo.
Anasema heri nyinyi anasema
heri ninyi, mmebarikiwa ninyi
watakapowashutumu na
watakapowashutumu na kuwauzi
na kuwanenea kila neno baya kwa uongo
na kuwanenea kila neno baya kwa uongo Kwa ajili yangu.
kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia,
Tena furahini na kushangilia,
kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni.
Twende.
Kwa maana ndivyo walivyowauzi manabii waliokuwa
kabla Kumbe manabii waliokuwa kabla yetu waliuziwa hivyo hivyo tunavyouziwa leo, tunavyouziwa hivyo hivyo.
yenu.
Yaani ile chuki iliyokuwa kwa manabii, ile chuki iliyokuwa kwa Yesu, ile chuki aliyochukiwa nabii yoyote wa Mungu ambaye ametumwa, hiyo chuki itakuja kuwa kwetu. Yeyote atakayehubiri ukweli bila kujua hili ni dhehebu la nani, yaani madhehebu sijui nisemeje, watu wa madhehebu watakuja kuwa watu hatari sana kesho na kesho kutwa. Naona niona kama sina akili fulani, lakini watu wa madhehebu waliojaa udhehebu, unajua kuna watu yuko tayari kupinga Biblia, anatetea dhehebu lake. Kama kuna watu wanaitwa wanawake leo, natolea tu mfano wanawake na Biblia ni kama mbingu na ardhi, mbali mbali. Yaani mwanamke na Biblia ni kama panya na paka leo hii. Ngoja nikuonyeshe. Hebu naomba unisomee Timotheo wa kwanza 2:9. Nisomee hiyo Timotheo.
Timotheo.
Timotheo wa kwanza 2:9. Sasa wewe ninakwambia kama wewe ni mhubiri na uko Jumapili, wewe nenda kawahubirie huu mstari wa washiriki wako usikie.
Kama utabaki na mwanamke hata mmoja kanisani, hii hapa. Sikia.
Anasema vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri.
Subiri. Wajipambe kwa mavazi ya Na hiyo mipasuko na visiketi vya kuishia huko.
kujistiri.
Anasema nimeokoka, ninampenda Mungu, anacheza cheza hapo, pumba mkubwa. Huyu ambaye ameacha nguo nyumbani, alafu nasikia eti Mungu haangalii moyo. Si ungeenda uchi? Sasa kwa nini ulivaa? Si haangalii mwili, anaangalia moyo. Nenda uchi. Sasa ulivaa kwa nini? Kanacheza nini? Katika tu, kukatika tu, katika tu, yani miziki tu, miziki. Hebu nisomee Zaburi 69:12. Maana hivi vitu jamani tusipovihubiri ni aibu.
Zaburi
Ni aibu. 69:12. Hizi zinaitwa ni nyimbo za walevi. Zinaitwa nyimbo za walevi hizi. Soma 69:12 Zaburi. Yaani kama eti kameokoka, siketi iko hapa, sijui nini.
anasema
Alafu subiri hapo hapo kwenye Timotheo na usiondoke. Soma 62:9 Zaburi.
Anasema waketio langoni hunisema,
Wanaketi langoni wanamtaja Mungu.
Na nyimbo za walevi.
Yaani wako kanisani wanataja Mungu, lakini anasema na nyimbo za walevi
Hunizihaki.
Hunizihaki. Kama mavazi sio ya kujistiri. Au unasikia mchungaji, leo Mungu anataka kutenda jambo, na kumbe anaangalia mananili ya binti hapo uchi. Kuna kipya leo, kitu kipya leo kanisani, kitu kipya. Anajua nini? Labda Roho Mtakatifu anashuka, kumbe ameona vitu vipya kweli. Acheni, vaeni vizuri, waachieni. Unajua wanawake na wenyewe wamechukua nguo za, hebu tuachane na hiyo, maana nitahubiri hata. Yaani wanawake wamekataa Biblia. Soma hiyo 2:9. Soma hapo.
Hivyo hivyo na wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri. Pamoja na adabu nzuri. Na moyo
wa kiasi.
Si kwa kusuka nywele, Si kwa kusuka nywele.
Ati? Si?
Kwa kusuka nywele.
Hebu wewe uje ukae hapo barabarani uangalie wanaendaga ibada Sunday, Jumapili. Yaani mwanamke ambaye hajasuka huyo atakuwa amepotea njia. Acha tu kinywele ni vifupi tu vya hapa, ila vinaongezewa kamba vinafika wapi?
Mgongoni.
Mgongoni. Mimi najuaga kamba waka wanafugia ng'ombe. Leo naona ng'ombe mtu inafungwa kichwa. Jamani, si kuna Wasukuma huko? Wanafugia ng'ombe. Ng'ombe unafugia kamba. Sasa leo kamba zinahamishwa wapi? Kichwa cha mtu. Si kwa kusuka nini? Nywele. Sasa wewe nenda kawazuie wasisuke, uone kama utabaki na mshiriki. Si uende. Na nawaambia kama wachungaji wa Jumapili wawahubirie hii mistari hii, waone kama watabaki na mtu. Mtu anaenda kanisani, hebu nisomee Yeremia 4:30. Anaenda kanisani amejipaka uwanja kama amekosea njia hivi. Soma hiyo. Yeremia 4:30. Amejipaka uwanja, yani amekuwa kama kamdoli fulani hivi kanapita pita. Paka na kwenye mashavu. Amepaka uwanja. Yani jicho sio jicho, ni shida tu. Soma hiyo Yeremia 4:30.
Anasema, na wewe utakapotekwa
Utakapotekwa Utafanyeje?
utafanyeje? Ujapojivika mavazi mekundu.
Valentine Day ya mavazi nini? Sikukuu ya wapendanao, promotion ya uzinzi. Acha hizo sherehe. Utakapojivika mavazi mekundu,
Ujapojipamba mapambo ya dhahabu.
Ukijipamba mapambo ya dhahabu,
Ujapojitia wanja machoni.
Utapojitia nini? Unaona? Wana vioo, anaweza kukaa hapo muda tu wa kutosha, anajiremba. Huo ni uovu. Sasa wahubiri wa leo wamekosekana wa kuhubiri haya. Nikakuta sehemu na penyewe watu wamejiwekea Mungu asiyepo kwenye Biblia. Mungu anaitwa Mungu mmoja, ni Baba, Mwana na Roho.
Ambia na nyie huo upagani acheni. Hakuna Mungu mmoja wa namna hii. Sasa haya maovu ukiyasema, Mungu mmoja ni Baba, Mwana na Roho. Hapa anakuambia ni Mungu mmoja ana nafsi tatu. Sasa kama ni mmoja na ana nafsi tatu, hizo nafsi tatu si zimekuwa tatu? Yeye anakuwaje mmoja na yeye atakuwa wanne? Maana ni mmoja ila anazo nafsi ngapi? Sasa yeye atakuwa wanne. Yaani mfano mimi ukaniambia ni mimi nina viti vitatu. Sasa mimi si nitakuwa wanne? Hey, Mungu mmoja nafsi tatu. Uongo mkubwa. Alikwambia hivyo. Hajawahi kusema hata hilo andiko huwezi pata popote pale. Sasa ukisema haya unaonekana mbaya, umekosea. Nisomee Wakorintho wa kwanza 8:6. Nasoma. Haya maandiko leo yamekuwa ni kikwazo kwa watu wa madhehebu, maana wameacha Biblia wakafuata imani ya vitabu vyao.
Wakorintho.
Wameacha Biblia wakaenda kuchukua vitabu vyao. Sasa wewe unajenga imani yako kwenye kitabu. Kitabu tena kimeandikwa na watu, jumuiya ya watu wamekaa, au ni askofu fulani? Haiwezekani. Jenga imani yako kwenye Biblia. Wakorintho wa kwanza 8:6. Hiyo ndiyo imani ya mitume na manabii. Hata Paulo leo akaamka ukamuuliza, hivi Paulo unajuaje Mungu mmoja ni Baba, Mwana na Roho au unajuaje? Soma.
Anasema lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu.
Sisi wa Kristo Mungu ni mmoja tu, Baba, Mwana na Roho au ni nini? Soma.
Aliye Baba.
Kumbe Mungu mmoja tu aliye nani? Baba. Hawa wanaosema Baba, Mwana na Roho na ni mmoja ni wametoa wapi? Sasa ukisema haya unaonekana wewe ni adui. Watu wa madhehebu watakuwa watu hatari sana kuliko mnavyodhani. Maana ukihubiri kinyume na dhehebu lao wanavyotaka na vikanuni vyao wamejiwekea, wewe utakuwa mgumu, utaonekana mbaya. Lakini watu wa Mungu ambao mtakusudia kwenda kuhubiri Injili, mimi niwaambie, kahubirini bila kuogopa. Nisomee Yeremia 26:2. Yaani Biblia iko wazi sana. Yeremia 26:2, nisomee hiyo.
Yeremia
26:2. Biblia iko wazi mno.
Anasema
Nikuogope nisihubiri, wewe ni nani kwanza?
Anasema
Hatuogopi, soma.
Bwana asema hivi,
Mungu anasemaga hivi,
simama katika uwanja wa nyumba ya Bwana.
Nisimame katika uwanja wa nyumba ya nani? Yaani makanisani, huko huko mnapoita ndo nyumba ya Mungu, huko huko tunapatana huko huko. Na sitoki, nakaa huko huko, tunakaa huko huko ili kieleweke. Nisimame katika uwanja wa nyumba ya Bwana, nifanyeje?
Useme na miji yote ya Yuda.
Niseme na miji yote ya Yuda, niambie nini? Soma.
Wajao ili kuabudu katika nyumba ya Bwana.
Wanaokuja ili kuja kuabudu kwenye hiyo nyumba, nifanye nini?
Sema nao maneno yote ninayokuamuru.
Niseme maneno yote ambayo Mungu anasema nini? Ameamuru. Anasema enendeni ulimwenguni mkaihubiri Injili. Nitakuja huko huko. Tutabanana huko huko. Soma.
Kuambia usizuie hata neno moja.
Ni eti nizuie au nisizuie? Nisizuie hata neno moja. Sawa eh? Sasa nitaachaje? Nitakuja huko huko. Tunahubiriana huko huko. Tutawapata. Na naomba wale ambao mnasali Jumapili mnikaribishe huko huko. Safi sana, asante sana. Nitakuja. Nadhani Jumapili nitakuja. Nakuja huko huko. Sawa eh? Nakuja huko huko. Sasa nimeambiwa nisizuie hata moja. Wale wachungaji ambao wamezuia, mimi sikuzuii. Hebu nisomee Yeremia 56. Nenda hapo hapo. Usikie hao wachungaji ambao wamezuia neno la Mungu lisiseme. Wanasema Amani, amani, wanalia amani. Soma.
50 na ile fungu la 6. Anasema watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea.
Yaani Mungu analalamika. Anasema kondoo wake. Yaani watu wake wamekuwa kondoo waliofanya nini? Waliopotea. Nani kawapoteza? Soma.
Wachungaji wao wamepoteza, wamewapotosha milimani.
Wamewapotosha leo makanisani wachungaji.
Wamekwenda toka
Biblia. Sawa eh? Twende.
Anasema wamesahau mahali pao pa kupumzika.
Unaona, wamesahau nini?
Mahali pao pa kupumzika.
Wamesahau mahali pa kupumzika. Na wamewaambia watu, kwa hiyo wameenda kuwapumzisha milimani badala ya kuwarejesha pale ambapo wanatakiwa kupumzika. Watu wa Mungu wamekuwa kondoo waliopotea na wamewapoteza wachungaji. Au utasikia tu panda mbegu kwa jina la Bwana utabarikiwa, toa ubarikiwe, usibishane bishane wewe, toa Mungu atakubariki. Anasikia weli shaka la baba likanda baba baosai ikashanda la shondre sinka tambre shinka. Wachungaji wamekuwa waongo sana. Sasa sikiliza, naomba unisomee Isaya 33:19 usikie. Mungu, hawa wachungaji tutawaona mbinguni wamepoteza watu wako. Tutawaona au vipi? Soma 33:19 Isaya. Hawa mbinguni kwanza hawaendi. Na nawaambia tena kwa mujibu wa Biblia, labda hili andiko uchukue penseli ufute. Sawa? Wachungaji wasema lugha zisizojulikana. Nasema wamejazwa na Roho Mtakatifu. Wasema lugha zisizojulikana. Hili andiko labda mlifute. Mchukue penseli mlitoe kwenye Biblia isiwepo. Soma hiyo.
Anasema
mbinguni tutawaona au la? Tonde.
Utawaona watu wakali.
Utawaona, utawaona.
Anasema utawaona.